Yes, of course. Mambo vipi mtazamaji wa Dollars TV, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo ambayo yapo katika meza ya michezo leo hii kuelekea katika mchezo wa Simba akimkaribishwa na Mtibwa Sugar majira ya saa 10 kamili za jioni pale katika uwanja Manungu Complex. Tunaenda kuzungumza lakini pia tunaenda kukiangazia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo huu muhimu, mchezo wa kwanza kunako Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu mpya mwaka 2023-24. Tupo na mchambuzi ambaye atatupitisha maeneo kadhaa kuweza kukichambua kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, kwanza jitambulishe, unaitwa nani, lakini pia tunaenda kuzungumzia nini katika siku hii ya leo?
Mi naitwa Kevin Michael, ni soka analysis. Na tutapitia kidogo kuhusiana na Simba Sports Club pamoja na kikosi chao.
Simba kwa mara ya kwanza wanaingia uwanjani kuweza kutafuta alama tatu za michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Zile mbio za ubingwa zinaanza leo. Wengi huwa wanasema asubuhi njema huonekana asubuhi. Simba na Mtibwa. Mtibwa Sugar akiwa katika uwanja wa nyumbani, uwanja mgumu wa Manungu Complex. Unaona Simba akiibuka na ushindi katika mchezo huo leo, unaona Mtibwa Sugar akiibuka na ushindi dhidi ya Simba.
Kwanza kabisa turejee nyuma kidogo kwenye mechi hizi mbili ambazo Simba amezicheza na timu kutokea hapa hapa Tanzania. Yani amecheza na Singida Big Stars ambao saizi wanajiita Singida Fountain Gate. Amecheza na Young African mtani wake. Kwa hiyo alianzia hatua ya nusu fainali, akafika fainali, akachukua ngao ya jamii, Community Shield. Sasa shida inakuja hapa, matokeo ambayo Simba Sports Club wameanza kuyapata pindi wanacheza na Singida Fountain Gate mpaka wanakuja kucheza na Young Africans, kuna some errors ambazo unaziona, unaona kabisa kama hakutatokea changes, basi Simba Sports Club huenda ikasare michezo mingi ama kupoteza. Na tunajua kabisa michezo ya mwanzoni kabisa ya ligi inavyoanza ni michezo ambayo inaweza ikakupa uelekeo wa kukuonesha wewe utakuwa wapi. Ukianza kwa kupoteza na ukiangalia workput labda ulioitumia umetumia kubwa sana, lakini still umepoteza, manake kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kwa hiyo itatakiwa urekebishe kile kitu then uendelee kwenda. Tumeona Simba Sports Club wameenda Uturuki, wameweka kambi pale takriban wiki 3. Kwa hiyo na wachezaji tena wale wa kigeni. Kwa hiyo wiki 3 mimi naamini kabisa kwa professional player yoyote yule, wiki 3 ni nyingi sana yeye kujiandaa, ni nyingi sana yeye kuzoeana na teammate wake, ni nyingi sana yeye kuweza kuadapt mazingira ama kuadapt mifumo ya walimu. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kama Simba Sports Club wamefanya sajili kadhaa ambazo tunaweza tukasema ni za kimataifa. Sajili ambazo wamezifanya hatujaona effect kubwa sana mpaka sasa kwa upande wangu, yani sijaona ile workput yao kwa pamoja. Ile unaweza ukasema kama work team ama teamwork ile sijaona bado kwa Simba Sports Club, kwa sababu nikiangalia mechi na Singida tulitarajia Simba labda wapate matokeo mapema kabisa. Kama una kumbukumbu mchezo wa mwisho kabisa wakati Singida anakuja hapa Dar es Salaam kuchuana na Simba, Singida aliondoka alipigwa goli 3. Yeye alifanikiwa kufunga goli 1. Bruno Gomez nakumbuka ilikuwa ni mpira wa kutengwa. Bruno Gomez anauchukua ule mpira anautia nyavuni, Manula akaishia tu kuruka na nini. Ukiangalia kikosi ambacho kilikuwepo pale, ukiangalia kazi ambayo Simba Sports Club waliipiga siku ile, utagundua kwamba Simba hawa hapa kwa sasa hawana ubora ukilinganisha na wale ambao walicheza na Singida msimu uliopita.
Kunamaanisha nini? Kwa sababu tunaona katika kikosi hiki cha Simba kuna maingizo mapya, kuna wachezaji ambao wameweza kutoka kwenye ligi kubwa ambazo zimeweza kufanya makubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia kuna wachezaji ambao ni walikuwa tegemezi kwenye timu ambazo waliweza kutoka, ukimzungumzia kama Fabrice Ngoma, kuna Onana, kuna Che Fondoh Malone, ni wachezaji ambao wamekuja kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Simba.
Sasa unavyolinganisha kikosi cha msimu uliopita, kikosi ambacho kocha Robertinho alikuwa anasema hakina, sio kikosi kipana, endapo mchezaji mmoja kapata majeraha au kashindwa kuclick katika mchezo, yeye hana mtu mwingine wa kuweza kureplace kwenye benchi. Tunaona kikosi kipana cha Simba sasa hivi, unalinganisha na msimu, Simba anajitafuta au ni kikosi ambacho sasa hivi hakina ubora?
Nachoweza kusema ni kwamba Simba wanajitafuta. Kwa kikosi kile kilichopita cha msimu uliopita, Simba walikuwa bora sana ukilinganisha na kikosi cha saizi. Lakini ukija kuangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja kwa sasa, tunaweza tukasema sasa Simba wana wachezaji ambao ni quality ya juu sana. Ukimwangalia mtu kama Luis Miquissone, ukimwangalia mtu kama Onana, ukimwangalia mtu kama Chifundo Malone, ni watu ambao wana quality ya juu sana. Ukimwangalia mtu kama Clatous Chota Chama, ni watu wana quality ya juu. Lakini shida ni kwamba bado hawajapata muunganiko mzuri kwenye timu yao. Yaani kwa mfano kama mechi ya mwisho ile ambayo wamecheza na Young African ile fainali mpaka wanapata ushindi kwa matuta, toka mwanzo mpaka mpira unaisha, unaona kabisa Simba hawatoi burudani kwa mashabiki wa Simba. Yaani Simba hawatoi ile burudani ambayo tumezoea pengine kuiona. Simba Sports Club walitumika sana kwenye kuzuia kuliko kufanya mashambulizi. Young African waliposesi sana boli, walipiga sana boli. Ukiangalia Young African walikuwa na yule yao kwa Atola yao, yule mwamba alikuwa anafanya penetration pass zinafika mbele. Yule mwamba alikuwa ana uwezo wa kuzuia mashambulizi na kuanzisha movement eneo la chini mpaka anapita eneo la kiungo mpaka unamkuta eneo la ushambuliaji. Mwamba alikuwa na ule uwezo. Lakini ukija upande wa Simba, Simba kipindi cha kwanza at least walicheza vizuri sana. Pale katikati viungo kulikuwa kuna Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté Putin. Ile combination kidogo kwenye dabi ni kama ilikuwa inaweka vizuri. Japo akaja kutolewa Sadio Kanouté na kuingizwa Fabrice Ngoma. Ukiangalia alivyoingia Fabrice Ngoma, Fabrice Ngoma ni kama akawa majukumu yake yamempotea. Na baada ya Fabrice Ngoma majukumu yake kuwa kama yamempotea, tukaona Mzamiru Yassin naye anafanya makosa mengi sana. Yaani akawa kuna muda anachukua mpira anakosa, anashindwa kuupiga mbele, anashindwa kupeleka kusupply mbele, anashindwa kupiga hata pasi mbele, kwa sababu pale muunganiko wao ulikuwa kama haueleweki. Tulimuona Mzamiru Yassin mara kadhaa anarudi nyuma, yani amechukua mpira eneo ambalo ni la katikati, badala ya tuseme labda afanye hata supply labda eneo la pembeni ama apeleke eneo la ushambuliaji, lakini tunakuta huyo huyo Mzamiru Yassin anaanza kurudi nyuma, anamtafuta nani yuko nyuma. Kwa kuna muda alikuwa anajikuta anapiga pasi zile za golini, na kuna moja ilitakiwa iwe goli, yani ilibidi wapigwe goli pale kwa sababu kuna mistake ambazo zilitokea kama hivyo. Kwa hiyo Fabrice Ngoma na Mzamiru Yassin wana kazi kubwa sana ya kufanya combination waweze wawe wajue namna gani wanaweza wakawa wanaipandisha timu. Na ukirudi upande wa nyuma kwa Simba, no doubt tulimuona Kennedy Juma, no Inonga, lakini alikuwepo Kennedy Juma alipiga kazi nzuri sana. Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, japo hawakuwa na kasi ile ambayo tumeizoea, kuna vitu ambavyo vimepungua, lakini kuna kazi ambayo waliifanya. Tukija eneo la katikati, combination ya Kennedy pamoja na Chifundo Maloni, no doubt ilikuwa ni nzuri sana, na hapa naweza nikasema Chimaloni ni mzuri sana akicheza 4 kuliko 5. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye ametulia sana, ni mtu ambaye hana ule uharaka wa kubutua mpira. Akipata mpira anatamani achezee kidogo ama aangalie nani ili aweze kutoa pasi ya usahihi. Kwa mpira wa Afrika hususan East Africa, imezoeleka kwamba beki namba 5 mpira ukija kama una hatari basi yeye abutue mbele. Lakini Chimaloni yeye akiwa namba 5 kidogo hiyo inaweza ikamkosti. Sio, unanielewa?
Tuzungumze hapa kwenye issue ya Simba performance kwenye zile mechi za Ngao ya Jamii Tanga. Tunaona kulikuwa wamecheza michezo miwili, mchezo kati ya Singida na Yanga.
Na Young Africa.
Mchezo wa kwanza kocha alilalamikia swala la uwanja, lakini pia hivyo hivyo katika mchezo wa pili. Japokuwa Yanga Afrika walionekana kama wamemiliki mchezo, wamecheza mchezo safi.
Mbali na kwamba uwanja, ukija kufananisha mchezo wa kwanza ambao ulichezeka pale katika uwanja wa Mkapa, tunaona watu wa wengi wa Simba waliweza kusifia kikosi kwamba mchezo umechezeka vizuri. Je, tatizo la kiwanja au bado kuna tatizo la combination, tatizo la wachezaji kuonana, kufahamiana?
Mimi nadhani kwenye swala la kiwanja ama swala la viwanja hapa, kama wachezaji wa Simba wao walizani labda viwanja vyote vitakuwa kama vya Benjamin Mkapa, basi kuna kitu ambacho inabidi waongeze ama mazoezi waongeze zaidi, waongeze jitihada zaidi, kwa sababu kuna viwanja vingine kama hivi cha Tanga tu kile kama kiliwashinda kile, kuna viwanja vingine ambavyo ni vibovu zaidi, kiwanja ambacho wanaenda kucheza leo. Kwa hiyo kuna viwanja vingine quality yake ni ndogo. Kwa hiyo unapokuwa ni mchezaji, basi jitahidi sana kuendana na atmosphere, kuendana na mazingira. Kwa kama wachezaji watalalamikia viwanja, basi ni vema kabisa Simba Sports Club ikajitoa kwenye kuwania ubingwa, kwa sababu viwanja vya tulivyo navyo asilimia nyingi ni viwanja ambavyo mazingira yake si mazuri. Kwa hiyo
Kwa kumaliza, tuna wewe una utazamaji wa mchezo?
Mimi mchezo huu na mpa Simba kwa sababu ana kikosi kizuri kipana, na ukiangalia benchi lake la ufundi tunamwangalia mwalimu Robertinho juzi juzi tu hapo ametoka kuchukua kuongeza elimu. Tunamwangalia mwalimu wa magolikipa Daniel Kadina kwa upande wa Simba Sports Club amefanya maboresho makubwa sana. Ukimwangalia Ali Salimu wa msimu uliopita na Ali Salimu wa sasa, unaona kuna vitu vimebadilika sana. Kwa hiyo kama mwalimu ameyafanyia kazi yale ambayo aliyaona kule Tanga kwenye zile mechi mbili, akayafanyia kazi na akarekebisha, basi Simba Sports Club wanakwenda kushinda mchezo huu. Lakini kama bado hajafanyia kazi, hajafanyia maboresho kwenye vile vitu ambavyo aliviona kwenye zile mechi mbili, basi huenda Simba wakasare ama wakapoteza kabisa mchezo wa leo, kwa sababu mechi ngumu zaidi ni zile mechi za mwanzo ligi inavyoanza na zile mechi za mwisho. Kwa hiyo kama Simba wamefanya maboresho, basi mechi hii watashinda, lakini kama hawajafanya some improvement, some changes kutoka kwenye mechi zile mbili tulizozishuhudia, basi Simba watakwenda kusare ama kupoteza kabisa mchezo wa leo.
Yes, huu ni uchambuzi wa kina wa mchambuzi wetu ambaye alikuwa anatupitisha kuweza kujua mengi ya kimichezo kutokea hapa Dollars TV. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utakuwa mwanafamilia wa Dollars TV. Hapo baadaye tutaungana pale na wachambuzi wetu kutokea pale Manungu Complex kuweza kukuletea update zote. Asante na kwaheri.